Kama wewe ni mwanachama au ni member wa channel hii, utakuwa uko very familiar na masomo ambayo nimewahi kufundisha kuhusu mabadiliko. Na ni masomo mengi, ni masomo tofauti tofauti, na kushauri uyatafute. Unaweza ukaandika tu Chris Mauki mabadiliko. Masomo yote niliyowahi kuzungumza kuhusu mabadiliko yatakuja. Kama umewahi kusubscribe basi yatakuja, kama hujawahi basi subscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na uweze kutafuta masomo haya, yatakusaidia. Liko somo nimewahi kuzungumza kuhusu hatua za kuyafikia mabadiliko ya kweli. Lakini tena kuna part 1 na part 2, lakini liko somo nimewahi kuzungumza la dalili 6 za kukuonyesha kwamba mpenzi wangu au mwenza wangu anapenda mabadiliko. Lakini leo naomba nikuletee somo lingine la maendeleo binafsi au personal development, la kuhusu changes au mabadiliko haya haya kwenye maisha. Lakini somo la leo linasema aina 4 za mabadiliko au aina 4 ya mabadiliko unayoyahitaji kwenye maisha yako. Aina 4 ya mabadiliko au aina 4 za mabadiliko unayohitaji au unazohitaji kwenye maisha yako. Na utaniruhusu somo hili nilizungumze kwa kulirelate na story katika mambo ya imani, lakini nitakupa picha ya mtazamo mkubwa na utamani niuweke mbele yako ya aina hizi za mabadiliko, lakini kwa kureflect kitu kilichoandikwa kwenye haya maandiko. Wakati nasoma na najifunza maandiko kutoka ile Luka 2:52, Luke 2:52, anazungumza jinsi ambavyo anasema Yesu alikuwa akikua katika kimo, katika hekima, akipendeza Mungu pamoja na wanadamu. Sasa hapa katika haya mabadiliko ya Yesu Kristo katika Luka 2:52 kuna vitu vinne naomba nikuonyeshe wewe unaweza kuvitumia bila kujali unaamini nini, unafanya nini, uko wapi, dini yako gani. Ukivifanyia kazi utaweza kufikia mabadiliko unayoyahitaji, unayoyatamani kwenye maisha yako. Eneo la kwanza ni kwamba hakikisha una mabadiliko yanayoonekana. Hii ndio ile alikuwa katika kimo. Kimo ni urefu, mabadiliko ya mwili, physical development. Tunapozungumza mabadiliko ya mwili ni mabadiliko ya wewe kuonekana. Sasa kwenye maisha hakikisha una mabadiliko yanayoonekana. Hakikisha una physical development. Unawezekana ukatuonyesha mabadiliko ya vitu vingine vyote, lakini kama una mabadiliko ambayo hayaonekani, ni ngumu sana sisi kuamini kwamba una mabadiliko. Tengeneza mabadiliko ambayo macho ya wanaokuzunguka yanaweza kuyaona. Chochote ambacho macho ya wanaokuzunguka yanaweza kukiona, hicho kinaweza kukawekwa kwenye kundi la mabadiliko ya fizikali, yaani ya kushikika na kuonekana. Badilika mwili wako uwe mwili mzuri. Jali mwili wako na afya yako ionekane kwamba ni nzuri. Usiishie tu kukua urefu, lakini pia badilika kwenye vitu vinavyoonekana. Badilisha maisha yako kwenye vitu unavyomiliki, vitu ambavyo watu wanaweza kukuona unavyo. Watu waone leo una kitu ambacho hukuwa nacho jana. Watu waone leo unamiliki usivyomiliki juzi. Watu waone leo una vitu umefanya, umejenga, umenunua gari, umenunua shamba, una watoto, una mke. Yaani physically kuna vitu vinaonekana kwenye maisha yako vinabadilika. Ni vizuri uanze na hiyo hatua ya kwanza kwenye mabadiliko. Na ukiangalia kwenye ile verse, ndio kilichoonekana cha kwanza kwenye kimo, kwenye mabadiliko yanayoonekana physical. Lakini aina ya pili ya mabadiliko ni mabadiliko katika hekima. Tunaweza tusiione hekima kwa macho kwa sababu sio physical, lakini tutagundua kwamba una hekima. Tutaona uwezo wako wa kudili na matatizo, uwezo wako wa kudili na changamoto, uwezo wako wa kuwaza, uwezo wako wa kufanya maamuzi, uwezo wako wa kufanya vitu viende, uwezo wako wa kushauri wengine, uwezo wako wa kukubali kushauriwa. Hiyo ni mabadiliko ya kihekima. Mabadiliko ya kihekima. Sasa kumbuka, hekima inaweza kutokana na wewe kusoma mambo mengi. Hekima inaweza kutokana na wewe kushauriwa na kukubali kushauriwa. Hekima inaweza kutokana na wewe kusikiliza. Hekima inaweza kutokana na wewe kuwa na mambo mengi. Ujifunze kubadilika kwenye eneo la hekima. Usiwe vile vile ulivyo. Watu wanaweza kuona unakuwa kwa kimo, lakini wakaona hubadiliki, kwa sababu umbo linaongezeka, Lakini uwezo wako wa hekima unakuwa sio mzuri. Kwa jifunze sana kubadilika katika eneo la hekima. Your wisdom ibadilike, busara yako ibadilike, uwezo wako kuhandle mambo na kulinda mambo ibadilike. Kama ulikuwa mtu wa kupanic panic ovyo, hasira hasira nyingi, ibadilike. Kuaju sana, kupiga piga kelele, ibadilike. So hekima yako inatakiwa ibadilike. Lakini kanuni au aina ya tatu ya mabadiliko ambayo tunategemea tuyaone ili uweze kufikia kwenye mabadiliko unayotamani kwenye maisha yako ni mabadiliko katika mahusiano na Mungu. Your relationship with God. Kwenye ile verse anasema akakuwa katika kumpenda Mungu, akabadilika katika kumpenda Mungu. Muda wake anaotumia na baba yake. Sasa kwenye context yetu ni muda unaotumia na Mungu wako, muda wako wa maombi, muda wako kusoma neno, muda wako wa matoleo, muda wako wa kujali watu wengine kwa sababu ya mambo ya kimungu, muda wako wa kushare kuhusu habari njema kutokana na kile unachokiamini. Huu ni muda ambao tunaita vertical relationship, wa mahusiano yako na Mungu. Jifunze kuhakikisha hauko vile ulivyokuwa jana kwenye namna ambavyo unampenda Mungu na kufanya mambo ya kimungu, kwa sababu lazima uwe na connection na superpowers au na maisha yako ya kiungu. Sasa usipohakikisha mabadiliko hayo yapo kwenye eneo hilo, inawezekana ukakwamisha mabadiliko ya maeneo mengine vile vile. Na eneo la nne na la mwisho ni mabadiliko katika mahusiano ya watu. Anasema akazidi kukua akimpenda Mungu na wanadamu, akizidi kumpendeza Mungu na wanadamu. Hii ndio horizontal sasa relationship, horizontal, mahusiano yako na watu. Watu wengi sana hawajali mahusiano yao na watu, wanataka kujali mahusiano yao na Mungu. Wakati inatakiwa formula uanze na kujali mahusiano yako na watu ili uweze kumpenda huyo ambaye unafikiri humuoni. Sasa jali watu, penda watu. Pesa ni nzuri, usipende pesa, tumia pesa. There's a difference between loving money and using money. Pesa tuliyopewa na Mungu iko inatuzunguka, tunatakiwa tuiuse, uitumie. Alafu watu wanaokuzunguka uwapende. Sasa bahati mbaya maisha yamebadilika, watu wanakuwa used, people are used, money is loved. Watu wanatumiwa, pesa inapendwa. Wakati ilitakiwa pesa ndio itumiwe, watu wapendwe. Badilisha, hakikisha unakuwa kwenye eneo lako la mahusiano yako na watu wengine. Network yako ikoje? Watu wanaokuzunguka wakoje? Your social capital ikoje? Tunasema your network is your net worth. Mabadiliko yako ya kiuchumi yanategemea pia na mahusiano yako na watu wengine, kuhakikisha unaboresha hiyo eneo. Aina hizi nne za mabadiliko zitakusaidia kwenye kufikia kwenye hatua unayotamani kufikia kwenye maisha yako. Zitakufikia kwenye mabadiliko ya kweli unayotaka kwenye maisha yako. Aina hizi nne za maeneo ya kubadilika. Mungu akubariki.